Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika segment ya Command Your Day It Is Well ndani ya Chomoza Clouds TV. Karibu sana, utakuwa nami Apostle Fausta Kapaya. Niko hapa kwa ajili ya kukutamkia siku yako ikawe ni siku ya baraka. Mungu anatenda na bado anatenda. Yamkini unaweza ukawa umeamka hujisikii vizuri, umekata tamaa, lakini siku ya leo kupitia neno la leo najua kabisa utaamka tena na utaiona siku yako kwamba hujaja bure hapa duniani. Leo tujifunze kwa habari ya moyo. Nikisemea moyo, moyo manake nini? Mwingine anaweza akasema moyo huwa nausikia tu, lakini moyo siku zote huwa una pump, mapigo ya moyo. Na ndio maana mtu akienda kupima au mtu akiwa amekufa, cha kwanza huwa wanapima mapigo ya moyo kama yanafanya kazi, manake kama moyo bado uko hai. Manake huyu mtu akiugusa moyo, moyo wako ukifa, manake na wewe umekufa. Mapigo ya moyo yakistop, manake na wewe umekufa. Kwa nini nasemea kwa habari ya moyo? Hebu tusome katika kile kitabu cha Methali 4 ule mstari wa 10 ule mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwenye Biblia Mungu mwenyewe anasema linda moyo wako kuliko yote. Kwa hiyo kumbe cha kwanza binadamu anatakiwa kulinda ni moyo, wala sio kitu kingine. Moyo. Kwa nini Mungu anasema ulinde moyo wako? Hapa Biblia inaendelea inasema kwamba maana linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Hapa Mungu akiongelea kwa habari ya uzima, hasemei tu kwa habari ya uzima huu wa mwili ambapo tunapumua na maisha yanaendelea. Akisema kwa habari ya uzima, manake anaendeleza hata ule uzima wa milele. Unapoulinda moyo wako, manake unajisababishia mwenyewe kutokuweka chuki wala kitu chochote kibaya moyoni mwako. Na ndio maana unakuta sasa hivi tuna kizazi ambacho kimejawa chuki, tuna kizazi ambacho kimejawa visasi. Kwa sababu gani? Kilishindwa kuulinda moyo wake kwanza. Ndio maana imeingia ile chuki, imeingia ile hasira, ule huzuni, unaletea nini? Unaletea kisasi. Na mwisho wa siku unajikuta mtu amefanya kitu kibaya. Manake huyu mtu hawezi tena kwenda mbinguni. Manake nini? Ameshaharibu moyo wake. Sasa kina matokeo ya moyo siku zote yanaonekana kwenye matendo. Huwezi ukatenda tofauti na moyo wako unavyokusukuma. Kama una moyo wa uchungu, automatic tu hata sura yako itaonekana kweli ina uchungu, ina majonzi, ina kilio. Kama kuna changamko la moyo utaonekana tu automatic. Na ndio maana Mungu hapa anasisitiza kwa habari ya kulinda sana moyo wako. Yamkini unanisikiliza hapa uko kwenye ndoa. Mambo ni magumu, mateso ni mengi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu akisema kwa habari ya kuulinda sana moyo wako, unatakiwa ulinde kila kinachoingia kwenye moyo wako. Maana tunaanza katika fikra, katika kusikia. Unachokisikia kinaingia direct kwenye moyo wako. Na ndio maana hata imani huja kwa kusikia. Chochote unachokisikia na ukakubali moyo wako ukakibeba, kama ni chanya au ni hasi, maanake kitatoa matokeo yale yale. Ndio maana hapa Mungu anasema linda sana, yani kuliko kitu chochote. Maana yake yale yote ambayo unayaona, mazingira unayopitia, lazima uwe na uhakika, uwe wewe mwenyewe unajilinda. Ndio maana hata watoto wetu lazima tuwapeleke katika mazingira mazuri. Mtu yeyote ambaye anajua kulinda moyo wake, maanake hatoruhusu hata siku moja kitu chochote kibaya akiweke moyoni mwake. Maana unapoweka kitu chochote moyoni mwako kinaleta matokeo. Kama ni kitu chema kitaleta matokeo mema, kama ni kitu kibaya kitaleta matokeo mabaya. Twende hapa sasa katika Samueli. Kile kitabu cha Samueli. Nataka tu uone jinsi gani Mungu anatamani uelewe maana ya moyo. Anatamani ujue kwa nini Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia. Mungu anaangalia moyo, maana anajua moyo ndo chanzo, ndo chemchemi ya uzima. Pale Pasipo moyo wako ukishaharibiwa, maana yake wewe uzima hutokuwa nao. Moyo wako ukishaharibiwa, maana yake wewe matendo yako yatakuwa ni mabaya tu. Moyo wako ukishakuharibiwa, na ndio maana Mungu anasema tulinde mioyo yetu, maana anajua kuna uzima ndani yake. Kuna matunda kama ni ya uharibifu yanatoka kulingana na moyo ulivyo, kama ni matunda mema yanatoka kulingana na moyo ulivyo. Lakini binadamu tuko bize, tunaangalia sura, tunaangalia tu mienendo ya mtu, hatuangalii moyo wa mtu. Na ndio maana unakuta watu wengi wanaumizwa na watu kwa kutegemea kwamba hawa watu kwa sababu wamenichekea, wanadhani hata mioyoni mwao wanakufikiria mazuri. Hapana. Hebu twende hapa katika kile kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 6. Utanielewa mwana wa Mungu, wewe nisikilize tu kwa makini. Mstari wa 6, Biblia inasema kwamba ikawa walipokuja alimtazama Eliabu. Hapa Samueli anatumwa katika familia ya Yese, kwamba Mungu anamwambia kwamba huko nimejionea mfalme, nenda kampake mafuta. Sasa hapa Samueli anafika kwenye ile familia, anakutana na watoto wa Yese wamejipanga hapo. Sasa Samueli kwa sababu yeye anaona kwa muonekano tu wa kawaida, hajui kama Mungu anaangalia moyo. Na ndio maana mwana wa Mungu unatakiwa kuchunguza sana moyo wako. Mawazo unapowawazia watu ni yapi? Sio matendo tu. Hapana, mwana wa Mungu. Kuna watu wamejificha katika matendo mema, lakini mioyo yao imejaa ubaya sana. Mioyo yao imejaa vitu vibaya mno. Anawazia watu mabaya, anawasengenya watu ingawaje hawamuoni, lakini Mungu anaangalia moyo. Hebu tuangalie hapa. Biblia inasema kwamba ule mstari wa 6, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu. Hapa sasa Samueli akamtazama Eliabu. Ona alivyomtazama, alivyoona, akasema yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Manake Eliabu kwa mtazamo ulikuwa ni mzuri tu, alimwona huyu anastahili kuwa mfalme, huyu kwa labda yamkini Eliabu alifika akamlaki Samueli kama watu wengine walivyo na unyenyekevu mbele za watu. Alimlaki, yamkini alimsalimia vizuri, yamkini alimpa hata maji, yamkini alimkarimu. Sasa hapa tunaona kabisa Samueli baada ya kumwona tu Eliabu, appearance ya nje, akasema itakuwa huyu ndo Mungu amemtaka. Lakini ona hapa Mungu anachomwambia Samueli. Biblia inaendelea inasema kwamba lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Haleluya. Kumbe Mungu anavyoona ni tofauti na sisi tunavyoona. Mungu anaangalia chanzo ambacho ni moyo. Moyo huwezi ukajificha, mwana wa Mungu. Utaficha mambo mengine, lakini moyo, kwa sababu moyo ni siri, lakini hiyo siri Mungu ndo anayeiona, sio mwanadamu mwenzako. Na ndio maana wengi wanajificha, wanafikiria fulani hataniona kwamba nimetenda hili jambo, fulani hataniona kwamba mimi ni mbaya kwake, fulani hataniona, lakini anasahau kwamba Mungu aangaliaye moyo anakuona. Kama roho yako mbaya unawazia watu vibaya, anakuona. Kama una chuki yoyote, anakuona. Kama unataka kumfanyizia mtu vitu vibaya, anakuona. Ona hapa Mungu anamwambia Samueli, anasema usimtazame uso wake, wala urefu wa kimo chake. Maanake hapo usitazame sura yake, usitazame umbile lake, usitazame kitu cha. Na ndio maana hata sasa hivi vijana wengi wakitaka kuoa wanaangalia tu sura, wanaangalia tu muonekano, hawaangalii moyo, mwana wa Mungu. Ndio mwisho wa siku akiingia tu pa anakutana na kitu cha ajabu, anajiuliza imekuwaje? Huyu mwanamke alikuwa wewe ulienda kimwili. Kama Samueli alivyomuona Eliabu, alimuona kwamba huyu mtu anafaa sana, huyu mtu labda ana hekima sana, kumbe ni hekima ya mwilini wala sio hekima ya Mungu. Hapa naongelea moyo ambao Mungu anauchunguza mwenyewe. Biblia inaendelea inasema kwamba wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Haleluya. Kumbe kuna watu wamekwisha kukataliwa, lakini wao unawaona ni wema sana. Kumbe kuna watu Mungu mwenyewe ameshachunguza mioyo yao. Unafanya nao kazi, wengine ni mabosi wako, wengine labda ni mke wako au ni mume wako, au mwingine ni mtumishi mwenzako. Wewe unadhani ni mwema, kumbe Mungu ameshakwisha kumkataa. Kwa sababu gani? Ameangalia moyo, hajaangalia kitu kingine, ameangalia moyo. Biblia inaendelea inasema kwamba Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Mwana wa Mungu, Na wewe unatakiwa uwe na macho kama ya Mungu. Yamkini watu wanaokutesa ni wale wale majirani zako. Yamkini adui yako yuko hapo hapo anakuchekea kila siku, lakini kwa sababu wewe umelagaiwa na lile tabasamu, umelagaiwa na yale matendo yake, unadhani kwamba ni mwema sana. Watu wa nyuma wanakuja wanakuambia yule fulani usimwamini, Yule fulani sio mzuri, lakini wewe kwa sababu akija kwa uzuri unasema ndo haya yaliyomkuta. Mungu anamwambia yule nimemkataa. Mungu aangalii kama binadamu. Sasa hivi wana wa Mungu tugeuke, maana dunia inapoelekea sio watu wamekuwa sio watu wema sana kama unavyofikiria. Geuka, angalia kama Mungu anavyoangalia. Angalia moyoni, usiangalie kwenye sura. Angalia moyoni ambacho ndio chanzo cha mtu kutenda mema. Biblia inasema kwamba haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndio maana mwanzoni nikakwambia linda moyo wako. Mungu ndio sehemu anayoiangalia ya kwanza, sio matendo. Matendo hayo ni ya ziada, lakini anaangalia, kama anaangalia moyo, maana yake anaangalia dhamira ya ndani ya mtu. Kama huna dhamira njema, matendo yako ni mema, lakini dhamira yako ni mbaya. Hata wachawi tunatembea nao, asubuhi anakuamkia vizuri, anakuchekea, anakutendea mpaka maji, wengine anapewa mpaka mitaji, lakini kumbe ni mchawi, anakuwazia mabaya, anakuendea kwa mganga. Lakini kwa sababu wewe umefunikwa, unaangalia sura, unadhani wote ni wema. Hapana, mwana wa Mungu, unatakiwa uwe makini sana, uwe makini mno. Na Yesu kwanza, mimi nimefurahishwa sana na huyu Mungu, kwa sababu Mungu atakuja kuhukumu kwa haki. Akisema kwa haki, manake ataenda direct kwenye mioyo ya mtu, moyo wa mtu. Huo moyo dhamira yake ilikuwa ni ipi? Dhamira ya huo moyo ulikuwa ni upi? Kama dhamira ilikuwa ni njema, manake anakuhukumu sawasawa na moyo wako. Na ndio maana hapa unaona kabisa watoto wote walipita pale machoni, Lakini Samueli yeye alikuwa anafikiria hawa tu ndo wanatosha, hawa tu ndo wenyewe. Ona sasa Mungu alichokifanya. Twende pale pale katika ile ile Samueli ya kwanza sura ya 16 mstari ule wa 11 inaendeleaje? Kisha Samueli akamwambia Yese, maana Yese yeye alikuwa amekusanya wale watoto ambao yeye alifikiria ndo wazuri. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao. Akasema amesalia mdogo wao. Na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa hata atakapokuja huku. Yamkini mwana wa Mungu, yule unayemuona hafai, yule mtoto wako unayemuona kwamba labda hawezekaniki, lakini kumbe moyo wake ndo mzuri, lakini kumbe ndo anayestahili. Hebu angalia hapa, Yese aliwaleta watoto wake wote, akamsahau mtoto wake mzuri, lakini kumbe huyo mtoto ndo alikuwa amebeba kitu kizuri. Kumbe huyo mtoto ndo alikuwa na moyo mwema, moyo mzuri ambao Mungu aliuchunguza mwenyewe. Ndio alikuwa na kaka zake kina Eliabu, lakini Mungu alikuwa akiwaangalia kina Eliabu, anakataa, anasema hawa hawafai. Mwana wa Mungu. Tizama, Biblia inaendelea inasema kwamba basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Mungu anaangalia moyo. Usidanganyike mwana wa Mungu. Hata kama hapo utakuwa mnafiki kwa watu, hata kama hapo utakuwa unalaghai watu, lakini Mungu anaangalia watu, anaangalia moyo, haangalii vitu vingine. Ndio maana unatakiwa ujisafishe moyo wako. Unaweza ukadanganya watu wengine, lakini huwezi ukajidanganya mwenyewe, mwana wa Mungu. Ndio maana unatakiwa uwe tayari wakati wote. Omba rehema, omba msamaha kwa Mungu. Kama kuna sehemu yoyote unaona kabisa hapa moyo wangu umevurugika, hapa moyo wangu umeshakwisha kuharibika, Hapa moyo wangu unaelekea kuleta visasi. Omba rehema, Mungu akuangalie kwa upya. Mungu akusaidie kwa upya, mwana wa Mungu. Ndipo chemchemi ya uzima. Huu uzima unaoongelewa hapa ni uzima wa milele. Ndio uzima utakaopata hapa duniani, lakini kuna uzima wa milele. Huu uzima unaletelezwa na moyo, mwana wa Mungu. Asikudanganye mtu. Ndio maana moyo wako lazima ulinde usiku na mchana, ukiomba rehema, ukiomba msamaha. Mwambie Mungu kama roho yako unaona kabisa hapa unaelekea kubaya, unaelekea kuzimu, mwambie Mungu, narejesha sasa, nipe tumaini tena, naomba nichangamke kwa moyo wangu, naomba nisiwawazie watu vibaya, naomba nikatende sawasawa na mapenzi yako. Maana wewe Mungu unaangalia moyo, wewe Mungu huangalii sura. Yamkini matendo yangu ni mazuri, yamkini watu wote wananiona ni mzuri, lakini nikijichunguza mimi mwenyewe naona moyo wangu kabisa umejawa shida, moyo wangu kabisa umejawa chuki. Nenda mbele za Mungu, mwombe Mungu, uwe mkweli mbele ya Mungu, maana Mungu anaangalia moyo wako. Mungu haangalii tu matendo, anaangalia ile dhamira ambayo inatoka moyoni. Mwambie Mungu, nahitaji kuanzia sasa dhamira yangu ikawe njema, dhamira yangu iendane sawasawa na matendo yako, dhamira yangu iendane sawasawa na mapenzi yako. Nisaidie Baba, niwezeshe Yesu, moyo wangu ukawe safi mbele yako, moyo wangu ukawe safi mbele za watu, moyo wangu ukawe safi kila eneo. Na Mungu hakika atakusaidia, mwana wa Mungu. Asante sana. Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0753 637056 au 0714 097056. Vile vile napatikana YouTube Apostle Fauster Kapaya, Instagram Apostle_Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe tena. Shalom shalom. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.